Mwonekano wa kitongoji cha Mloganzira chenye ukubwa wa ekari 33 ambalo limedaiwa kukaa bila uendelezwaji kwa miaka 15 sasa, ambalo leo limetiririsha machozi kwa wakazi zaidi ya 600 ambao wanasema hawajui pa kwenda.
Kwa nini serikali jamani mnatufanya hivi? Tunaonelewa jamani, wananchi tunaonelewa jamani, tuangalieni watoto tutawapeleka wapi jamani, eh? Tusaidieni jamani, na sisi ni binadamu. Kama tumevamia ingekuwa sasa tumeuziwa jamani.
Eneo lako ulipatapata vipi hapa? Eneo lako ulipatapataje?
Mimi nimekuja hapa, kuna mtu kanileta na yeye alikuwa hajui. Alivyokuja hapa akaniambiaje, ili eneo hapa mwenyeji huyu hapa. Kwa hiyo kama kaniambia mwenyeji huyu hapa, nikatoa hela.
Eneo langu pale kindo nakaribia kwenda kubomoa.
Ulinunua kwa nani?
Mimi nimenunua kwa Grace Kigalu kwa mtu. Nikauziwa. Aliniambia ni eneo lake na liko halali na akanipa nani ambalo kuna mwingine alinunua, vyote nilikuwa navyo. Na vitu kana yani hatuelewi jamani, tumeshavurugwa. Maisha ni magumu sasa hizi kama mnavyoona. Tunapeleka wapi watoto?
Wakazi hao wanasema waliuziwa viwanja katika eneo hilo kwa nyakati tofauti na kwamba wanamiliki maeneo hayo kihalali, huku wengi wao wakisema wana hati pamoja na vielelezo vyote kutoka ofisi ya kijiji na kata wanavyo.
Hii ni karatasi nilionunulia serikali za mtaa yani. Serikali za mtaa yani nimenunulia, yani hii nimeuziwa mimi na serikali ya kijiji chenyewe kabisa. Mbele ya serikali ya kijiji wanasema eneo hili halina mgogoro wala kitu chochote. Eneo hili liligawanywa kati ya Shaha na Kashangaki, mahakama na serikali ya mtaa. Mwenyekiti wa serikali za mtaa tena akiwepo mwenyewe yule mzee na mtendaji wake. Lakini sasa leo nashangaa nani uzi mwekundu umepita nyuma yangu, nyumba eti inavunjwa. Why? Nikawe mwizi? Zaidi ya milioni 40 nimetupa pale.
Kwa mujibu wa viongozi wa kata na kitongoji pamoja na masuala mengine, wameshindwa kusema kwa nini waliruhusu uuzwaji wa eneo hilo, huku pia wakitupia lawama tangazo la kuvunjwa kwa nyumba hizo kuja kwa kushitukiza.
Kwanza tangazo lilitoka, lilikuja ghafla, lakini hatuwezi tukasema ghafla, lakini taarifa zilikuja muda mrefu kwa wale waliokuwa wanashughulikia hii kesi, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuwahusisha waathirika ambao wameathirika leo hii.
Kwa kweli hakuna taarifa yote iliyotokea. Wamekuja tu juzi ghafla, wakawaambia wananchi waondoke hapa, baada ya dakika 15 wataanza kubomoa. Kwa wananchi maisha yao yalikuwa hatarini kuanzia dakika 15 walizozitangaza, na wakatutaarifu sisi kama viongozi, kama diwani nikapewa habari nikaja mpaka eneo hili. Lakini tulipofika hapa tukakuta wananchi hawana vielezo vyovyote vile.
Kwa mmiliki wa eneo hili kubwa lililokuwa wazi bila uendelezwaji kwa muda mrefu, anasema haki imetendeka, huku akiwatupia lawama watu waliowataja kwa majina ya Shama Temba pamoja na Dominiki Mchape kuwa ndio walioshiriki kuuza eneo hilo kinyume na sheria.
Shamba langu lina namba 221. Nimepata hati mwaka 1991. Kwa hiyo humu wote waliopo ni wavamizi na watu wote wanajua kwamba hawa ni wavamizi. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu mahakama ndio imetoa amri baada ya kujidhihirisha kwamba hawa wote ni wavamizi, imetoa amri, ndio sababu sasa hivi tunafanya utekelezaji.
Hapo awali walikuwa wakiishi katika nyumba ambayo ni bora zaidi, lakini mara baada hii leo kuvunjwa nyumba yao, bila shaka wanakwenda kuanza maisha mapya chini ya mwembe, na bila shaka jua na mvua vyote vitabidi viwahusu kwa siku kadhaa. Kutoka eneo hili la Mloganzila nje kidogo ya Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.